Mambo vipi mtazamaji wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, ambapo taarifa iliyotufikia hivi sasa ni kwamba wababe wa klabu ya Yanga Sports Club kwa maana ya Mamelodi Sundowns katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika wameondolewa kunako michuano hiyo baada ya ushindi wa jumla ya mabao 2-0 dhidi ya wababe kutokea kule Tunisia kwa maana ya Esperance de Tunis katika mchezo uliopigwa pale katika dimba la Loftus Versfeld pale nchini Afrika Kusini, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Esperance de Tunis. Ikumbukwe katika mchezo wa kwanza Esperance waliibuka na ushindi wa bao 1-0, hivyo baada ya kujumuisha na bao la leo hii wanapata ushindi wa jumla ya mabao 2-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambayo ni timu iliyokuwa inapewa nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba inachukua ubingwa huu wa Afrika msimu huu. Pengine sio kuchukua ubingwa, labda ni kufika katika hatua ya fainali, lakini haijawa hivyo kama ambavyo matarajio ya watu wengi yalikuwa yanadhani kwamba huenda Mamelodi angekuwa bingwa au angecheza fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ameondoshwa na wababe kutokea pale katika nchi ya Tunisia. Sasa Esperance moja kwa moja yupo katika fainali, anamsubiria mshindi wa kesho kati ya mchezo wa Al Ahly na TP Mazembe, ambapo atakayeshinda katika mchezo huo basi atamfuata Esperance katika fainali hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu wa 2023 2024. Lakini kwa upande wa Mamelodi wameshindwa kutimiza kile ambacho kocha wao alikuwa anakitegemea, na uongozi mzima ukijumuisha na mashabiki wa Mamelodi walikuwa wakitegemea huenda timu yao ingewapa katika msimu huu, lakini haijawa hivyo. Nusu fainali tena imekuwa ndio ukomo wao, wameshindwa kuendelea mbele. Msimu huu wameondolewa kwa tofauti ya mabao 2-0, ambapo wamefungwa nje ndani, walifungwa ugenini, lakini pia wamekwenda kufungwa pale pale nyumbani kwao, sebleni kwao Loftus Versfeld, ambapo ndio dimba wanaolimiliki wao hawa matajiri kutokea pale nchini Afrika Kusini, timu bora kabisa yenye usajili mzuri kabisa barani Afrika na kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini huenda hii taarifa ikawa imefurahiwa sana Tanzania, hususan na mashabiki wa Yanga ambao wanaamini hii nafasi ya kucheza na Esperance ilikuwepo yao baada ya ile bao ambalo linadaiwa kuwa lilikuwa limefungwa na mchezaji Stephane Aziz Ki pale katika dimba la Loftus Versfeld, kwamba liliingia bao lakini mwamuzi alilikataa. Sasa Yanga wanafurahia sana. Ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii unaona namna Yanga wanavyoshukuru kutolewa huku kwa Mamelodi. Huenda mashabiki wa Yanga walikuwa na dua mbaya kwa Mamelodi Sundowns, ndio maana ametolewa bwana. Magoli mawili kweli, timu bora kama Mamelodi, timu ambayo ilikuwa ina wachezaji bora kabisa. Ukiangalia akina Mokoena, ukiangalia Williams, ukimwangalia kocha wanaye kocha qualified kabisa, kocha ambaye ana uwezo wa kufanya kila kitu katika ligi hii. Lakini ndio mpira huo, hatuwezi tukazungumza sana, lakini ndio mpira huo, kila timu unayokutana nayo inakuwa imejiandaa. Wajipange tena msimu ujao watakuja na kitu gani, lakini msimu huu imekuwa ni mwisho hapa katika hatua ya nusu fainali. Tunawapa pongezi, tunawapa shukrani kwa ushindani ambao wameonyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wa 2023-2024. Tulikuwa na michezo fulani yenye ubora na yenye ushindani mkubwa. Wewe zingatia, katika mchezo wa robo fainali hakuna bao ugenini, hakuna bao nyumbani, lakini leo hii imekuwa kwao wamekwenda wamepoteza mabao mawili yanawapeleka nje ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV. Nakukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo, na pale katika ukurasa wa Instagram tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Hapo huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Fanya kutufuata huko ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa pale tunapokuwa tunaziweka huko. Uwe na wakati mwema mtazamaji.